Serikali inaonya kuwa maambukizi ya virusi vya Corona huenda yakawa ya viwango vikubwa siku zijazo, huku ikihofiwa kuwa Wakenya 28,000 watapoteza maisha katika janga hili. Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, taswira hiyo itapatikana ikiwa Wakenya wataendelea kukaidi maagizo ya kudhibiti maambukizi. Hii leo kumetangazwa visa 16 vipya.
Serikali jioni hii inakutaka uwe na mtazamo tofauti wa maisha, hasa ikitabiri huenda idadi ya maambukizi ikaongezeka kwa kiasi kikubwa.
The last one.
Serikali imewahimiza Wakenya watii maagizo yaliyotolewa katika vita dhidi ya Corona, lakini inaghadhabishwa na wanaopuuza. Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ufisadi ni tatizo nchini.
The governor of Homa Bay informed me this morning of a group of people who traveled from Nairobi in a vehicle, in a private vehicle, pretending that they were attending a funeral, fully equipped with an empty coffin to illustrate that indeed that is who, that they were mourners. Those people traveled all the way from Nairobi during this period when we have stopped movement from Nairobi. They managed to come from Nairobi, traveled all the way to Homa Bay, and thanks to the Homa Bay Authority, governor's authority and administration, somebody got suspicious. And on opening the coffin, obviously found out what I am now informing you.
Kila mtu aliyekuwa katika gari hilo sasa amewekwa karantini, na cha kutamausha ni kuwa dereva ana virusi vya Corona.
This person has now taken the disease to Homa Bay, where we have now tested the first positive case in Homa Bay.
Kuendelea kuongezeka kwa maambukizi kunatoa hali ya kuhofisha siku za mbeleni kama juhudi za kudhibiti janga hazitafua dafu.
There are models that say that we could lose as many as 28,000 Kenyans dead as a result of this disease.
Dereva wa gari hilo la Homa Bay ni miongoni mwa mamia ya madereva ambao wanakiuka sheria za kutobeba watu wakati wa usafiri. Kulingana na Kagwe, baadhi ya madereva wa malori sasa wanabeba abiria na kushirikiana na polisi wanaokula hongo.
I am informed that there are people transporting even in matatus into and out of the city. And once they get to a roadblock, they pay and come round the roadblock and walk and are taken again by an empty vehicle or otherwise.
Ufisadi pia umekuwepo katika vituo vya karantini.
But in the county of Mandera, there are people, and this has been confirmed to me by the governor, that there are people who bribe their way out of quarantine. Both those who did that and those who let them off will face the full force of the law.
Mmoja wa waliotangazwa leo kuwa na virusi vya Corona ni mzee wa miaka 84.
The 84 years old was a person who also believed in treating people via herbal medicines.
Serikali inasema shughuli ya kuwapima Wakenya wengi huenda ikatoa picha kamili ya Wakenya ambao wamepata maambukizi haya, huku tahadhari ikitolewa kuwa iwapo hatutafuata sheria ambazo zimewekwa, basi wengi wataangamia. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.